Yuko Simba yuko pamoja na Official Kevo yuko hapa. Unamuona rafiki yako anapita hapa.
Yes, nimemwona amepita hapa, anapita kwa mbwembwe nyingi sana, anaongea sana, maneno kibao sana, lakini namkumbusha, njoo bwana, njoo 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 ndugu yangu. Bwana, ndugu yangu huyu mnamuona hapa, anaongea sana, anavimba sana, lakini mimi namkumbusha tu kitu kimoja.
Ngoja kwanza, umeona koti la Misso Misondo?
Koti la?
Miso yule Tablele mlikuja kumpokea, kumsindikiza, sijui ilikuwaje? Hem, nipe habari. Kumpokea tuliona. Sasa kumsindikiza ilikuwaje? Mmefeli hapo, tuendelee.
Achana kwanza na story za makoti ya Misso Misondo, tuongee kwanza football.
Yes.
Anatamba sana lakini namkumbusha kitu kimoja. Namwambia huyu Wydad wa leo ndo Wydad ambaye alipoteza alama zote tatu muhimu akiwa nyumbani kwake dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ndo Wydad Casablanca huyu aliyepoteza alama zote tatu akiwa nyumbani kwa ASEC Mimosas. Sasa ilikuwa ni zamu tu ya Simba nao kuchukua alama tatu kwa Wydad, isiwe ni furaha iliyopitiliza ikamfanya kabisa asahau mabaya timu yake yanayopitia. Kwa hiyo nakukumbusha ndugu yangu, leo kutana na timu dhaifu kwenye kundi ambaye kila mmoja mtu kwenye kundi kamfunga. Kwa hiyo isikupe confidence, bado hujacheza na Jwaneng. Jwaneng mnajua shughuli ya Jwaneng na Simba kwa Mkapa. Mnajua shughuli ya Simba na ASEC Mimosas away.
Anajimaliza huyu.
Kwa hiyo mwisho wa siku mkumbusheni huyo asije furaha zisizidi sana ndugu yangu.
Sikie.
Mna furaha sana.
Nakwambia usijimalize, furaha zisizidi.
Kabla ya yote kuna jingo moja nasema hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anaangamiza, anaua. Huu ndo uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umefanya Simba yasiyowezekana yakawezekana, yasiyotarajiwa yakatarajiwa, usiyoyaamini ukayaamini, yasiyotabirika yakatabirika. Ilikuwa ni swala la muda Wydad Athletic Club kumuonyesha bwana kaburi lako ili hapa. Muarabu hapa akija aliyopona chupuchupu ni mmoja tu, Raja Casablanca
So chupu chupu ukifungwa magoli matatu sio chupu chupu, ulifungwa mpira mkuu.
ndio aliyopona,
Kwani huyo yeye si alishawahi kutufunga goli tatu? Huyu mwenyewe kashawahi kutufunga goli tatu hapa hapa.
lakini wengine tayari. Kwa hiyo watu niliwaambia ni swala la muda tu kwamba Simba alijeruhiwa, Simba hajafa. Sasa Simba sijui itakuwaje, kwa sababu katika malengo yote ambayo tuliojiwekea, hili lilikuwa ni lengo moja nzuri sana. Kwa sababu gani? Hii mechi ndio imeleta taswira, imeleta kama image fulani. Yani kwa mfano kwenye jicho kuna kitu kimoja kinaitwa retina. Yani retina kazi yake ni kufanya image ya kwamba hapa unaangalia sehemu fulani. Ndio maana ulikuwa ukiulizwa accommodation nini, unasema tu is the change of focal length of the ear lens due to the change of the size of the length so as to focus the image on the retina. Kwa hiyo retina.
Ndio Simba sasa.
Aha, sasa kwa hiyo hii ndio tumeona sasa image yetu ya kuingia katika sehemu nyingine ambayo tulikuwa tunaitaka. Simba haijafuzu, ila Simba tumeonyesha taswira ya kwamba tunaelekea wapi. Kwa hiyo nawaambia bila shaka Simba Sports Club tunafuzu, tunafuzu. Hivi wewe kwanza angalia jinsi wachezaji ambao walivyo. Zone marking kubwa, transition to attack kubwa, transition to defend kubwa, kila kitu. Kwa nini leo Onana ameonekana anacheza vizuri? Onana bila shaka katika interview ya kwanza kabisa kati ya Simba na Power Dynamo ndo game ya kwanza aliyocheza akashinda. Bila shaka niliwaambieni Onana kwa mchezo huu ni mchezaji ambaye bado hatotuvutia kwa mchezo huu. Tena nilisema kwa yule mchezaji wenu yule nani mcheza mapiano nani?
Kuduma Kudubela Manoha.
Ah, okay. Ah, umesema wewe, mimi sijasema. Nikasema huyu wana michezo ile ile, yani kwamba wanacheza sana na jukwaa, hawachezi na mtu. Lakini nikasema wakijirekebisha. Ndio maana sasa katoka mwalimu mzuri, kaja mwalimu mzuri zaidi. Kuna kocha mmoja anaitwa Jose Mourinho alisema hivi, hakuna mchezaji mbaya duniani, ni jinsi gani utamtumia na kwa mfumo gani. Ndio maana leo unaona Onana timu ikiwa transition to attack ikiwa kubwa, transition to attack ikiwa kubwa, tunamuona Onana yule ambao sisi tunamhitaji. Lakini kama timu ikiwa ni ya kukaba, bila shaka hatupati huduma ile ya Onana nzuri. Lakini bila shaka tumeanza kuona Simba ile ambayo sisi tulikuwa tunahitaji, rotation kubwa ambayo tulikuwa tunataka. Wachezaji wengi walikuwa kama wanachoma mahindi na wanalipwa mshahara, lakini leo tunawaona taratibu. Kitu
Mmevutiwa na Onana.
nimevutia.
Hamtamsema tena.
Hapana, mpira hauko hivyo duniani. Yaani mimi huwaga nipo hivi.
Sema kabisa mapema.
Zai hujaelewa huyu.
Hapana, mimi huwa nipo hivi. Mchezaji anapoonyesha vizuri uwanjani, unasema leo ameonyesha vizuri. Let's say Chama kwa leo Hapana, ni kama alikuwa anakimbia tu. Yani hiyo mimi waga, yani you have to appreciate of what people they are doing. Ndio maana kocha anaona kabisa hapa hapana.
Unakubali pilala leo limepigwa haswa, Wydad kalala hapa chuma mbili.
Kwanza ameanza kumuelezea sana. Yaani usitafute maneno, usitafute pa kujifichia. Sema tu Onana anisamee kwa sababu ni mchezaji ambaye miongoni nilikuwa namkataa. Huyo Mike alikuwa anamkataa Onana.
Hapana, sikiliza. Ananisemea Wakati interview hizi zipo,
Onana. Ayubu ni miongoni mwa wachezaji ambaye jamaa mimi nikikaa naye anasema walikurupuka. Lakini leo amempa kitu bora. Anatafuta yani anaenda fiu fiu, ni kama unamuomba baba yako hela afu ende fiu fiu fiu. Sio baba anaomba hela. Sema Onana nisamee.
Yani huyu hapa ni kama mchome, anatapatapa.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi wa kwanza kumkataa Onana. Sawa, nilimkataa ndio. Ila lakini kwa siku kama leo, kwa siku kama leo mimi nilikubali.
Sasa
Kwa siku kama leo Onana anisamee, Ayubu anisamee, niko pamoja nao, iwe jua iwe mvua, tuko pamoja. Mimi Sako Simba nasema kwamba sipepesi maneno, kweli nilimkataa Onana, lakini kwa kitu alichotuletea leo, furaha iliyokuja hapa kwetu, namkubali.
Kwa hiyo mpira ndo unapokuwa unakuwa hivyo. Mchezaji akionyesha vizuri, toa credit yake kama Onana alivyocheza na Ayubu leo alivyocheza, lakini mchezaji akicheza underperformance lazima useme, sio kama Kesho kuna mechi
Kesho Zai, kesho kama anataka mpira. makoti ya misomisondo yaache nyumbani.
Kumbe kesho kuna mechi.
Majezi ya misomisondo yaache nyumbani, atafute chuma cha GSM aje
Kesho kuna mechi gani?
Sio GSM.